Yuko mtu namfahamu, alishika simu ya mke wake, simu yake ya matatizo, akachukua simu ya mke wake, kwa hiyo anatumia kupigia pigia watu. Zikaanza kuingia message kwenye simu ya mke wake. Hizo message zikasababisha ndoa ivunjike.
Maana hizo message zilikuwa sio nzuri.
Sio nzuri. Sasa yani subhanallah, yani tumuogope Mungu. Alafu kuna watu waharibifu ambao wameshajua hili swala la simu na kwamba watu hawaaminiani kwenye swala la simu, mume na mke wanaviziana. Yani Sheikh Ayubu hata kumuona mke wako ashiki simu, ashiki kwa sababu wewe upo, lakini ukimpa mwanya tu lazima ataichokonoa, akijua password ataifungua tu.
Sahihi kabisa.
Sasa kuna watu hawa wanajua Sheikh Ayubu anaweza kuwa kuna mtu wewe anakufikiria akaamua tu kukuvurugia.
Wapo wengi sana.
Akakusukumia message za ajabu, yani mke wako akizisoma ataomba talaka na atakushikia kisu aombe talaka. Na watu wamefanyiwa hivi,
Imradi tu akuharibie.
Anaona kwamba kila nikifanya hivi huwa Anaruka.
Anaruka.
Ina maana yule mwanamke ndo kampenda sana, au mwanamke yule ndo anafaa sana kuliko sisi, ngoja tutamharibia. Anakutengenezea message nzuri, Anaforward.
Anaforward.